Hongera kwa kumaliza dakika 90 zote, kikosi ikiwa mmepoteza mchezo wenu wa mkondo wa kwanza, mnakiangaziaje sasa kuelekea mchezo wa
Tayari kwa
Mpira umeshakwisha na mchezo wa mpira mchezo wa wazi tumeona tumefanya kosa, tumefunga goli moja, lakini tunaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench imeliona ile inafanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya natural striker.
Shida ni nini?
Hakuna shida, that is the football. Wewe unasema shida, je, ukishinda shida inakuwa ni nini? Sasa
Kocha, tumeona mwalimu ameanza bila ya natural striker.
kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona
Mwenye filosofi ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema sio kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini mmemhoji mtu hivi? Kwa sababu ndio kazi yenu. Hii ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hiyo amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu.
hapana.
Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje siku ya leo?
cha unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
Kibu Dennis unazungumzaje kiperformance?
Kiwango chao.
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyosheana vidole. Ndio mnavyotaka vinyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange, tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Neno moja kwa mchezo ujao nchini Cairo,
Matumaini kwa upande wa mashabiki mna
Nini?
nchini Misri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja, tumerudia. Lakini naamini walimu wafanya kazi yao vizuri na nahakikisha kabisa na Egypt tunakwenda kushindana na kupambana na kupata matokeo mazuri. Asalamu alaykum.
Wachezaji wanaendelea kutoka kidogo kidogo. Bakar Sar, Daniel Cadena ambaye ni mkufunzi wa magolikipa huyu, Pa Omar Jobe, Bakar Sar, baadhi ya wachezaji ambao wali hakuwa sehemu ya kikosi cha leo kilichocheza, lakini mchezaji wa klabu ya Simba huyu bwana Suleiman Matola, legend wa klabu ya Simba, lakini pia kocha msaidizi klabu ya Simba kwa sasa, ikionekana anapata picha hapa na mashabiki wa klabu ya Simba. Shomari Kapombe naye anatoka hapa, ulinzi ukionekana kuwa mkali kweli kweli, wakielekea katika basi la klabu yao. Wachezaji wameonekana hawataki kuzungumza chochote. Wachezaji hawataki kuzungumza chochote baada ya mchezo huu kumalizika, na hii ni kutokana na maumivu ambayo wameyapata katika mchezo huu. Attention.
Nani? Ahmed Ally.
Somba Somba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza katika mchezo wa leo, aliingia kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, lakini wachezaji wote wanaotoka kutoka vyumbani sura zao zinakuwa